Ni Magomeni TV, umoja na mshikamano.
Sasa kitu kimoja nataka nikwambie, kuna picha maarufu na watu wanaisema kwa hiyo ni mtaa wa Kongo, katika mitandao utaiona ile picha.
Ndio. Yeah.
Wewe naona ushaiona hiyo ile picha, si Kongo pale, ile picha nyumbani kwa Ally Mshamu asubuhi asubuhi, siku Nyerere usiku anapanda ndege mwaka 55 anakwenda Yuno
Yeah, nishaiona. Sio Kongo. Yuno.
Kwenda kueleza baraza la Umoja Mataifa, ile kamati ya makoloni kuwa sisi tuko tayari kupokea nchi yetu, ni nyinyi tu mje mtukague, maana kulikuwa na kamati zinakuja kila baada ya muda kuangalie wafu, maana sisi tulikuwa chini ya udhamini wa Waingereza. Waingereza wakishatuona kuwa sisi tumeshakuwa na uwezo wa kuendesha nchi yetu watupe, lakini Waingereza hawakuwa na nia hiyo ya kutuachia wote, yachie almasi ya bure, midhahabu hii, mikonge hiyo, mpambo za bure.
Kwa maana hiyo, kumbe kipindi hicho tulikuwa chini ya Waingereza, yani
udhamini wa Umoja wa Mataifa, Waingereza
viongozi wa serikali wote walikuwa ni wao Waingereza,
kila kitu. Sisi hatuna kiongozi wote, sisi tulikuwa wafanyakazi tu,
na hapo ndo tunapata maana ya kwamba tulikuwa tunatawaliwa.
Tunatawaliwa sadakta.
So that.
Sasa siku ile Ally Mshamu alifanya dua maalum pale, wamekuja masha, ukitizama ile picha ukizoom utaona watu wamekaa pale ambapo sasa hivi wanaye wanapiga pasi pale chini pale, utaona wamekaa mashaka pale. Siku ananiambia, ananihadithia Italo Abdurrahman, ananiambia ndio, ananiambia siku hii baba alileta mashekhe hapa kumwombea mwalimu dua, Allah mfikishe Marekani salama na umrejeshe salama, na hicho sisi tunachokipigania Allah utupe tuchukue nchi yetu.
Tuwezeshe.
Eh? Nasikia bwana?
Nasikia.
Eh? Sasa utaona watu wa propaganda sema hii sijui mwaka 2020 mtaa wa Kongo, si mtaa wa Kongo, kwa Ally Msham pale bwana.
Pale ilikuwa sio mtaa wa Kongo, Kariakoo.
Kuna picha nyingine mara kwa mara wakija hapa hapa, kwa sababu ili tawi lilikuwa na nguvu. Hapa yuko Zuberi Mtemvu, hapa yuko Julius Nyerere, hapa yuko John Rupia.
John Rupia.
Naam. Wanene wote watano walikuwa hapa wapungui. Tawi lilikuwa na nguvu ile. Na kuna mzee mmoja anaitwa mzee Salum Matenga, yu hai, yuko pale kuingia geti la makaburini mwenye mkuu. Kuna mzee mmoja mtu mzima pale. Mimi nimekwenda kuzungumza naye, lakini anaambia mimi kadi yangu katika wanachama wa kadi ile ya 54 yule ni mmoja wapo. Na wakumbuka mimi kwa haraka haraka walikuwa wane, sijui alikuwa mzee wa Ikela, alikuwa Albert Sykes, alikuwa Mama Maria Nyerere mwenyewe na mzee Salumu Mpunga, nini Salumu nani, mzee Salum Matenga.
Salum Matenga.
Hao na sijui sasa hivi wamebakia wangapi. Anasema mimi Nyerere natoka Yuno,
Umoja wa Mataifa.
Umoja wa Mataifa. Siku asema mimi nilikuwa na pikipiki nimenunua. Asema mimi nimekwenda kwa pikipiki yangu na nimerudi maandamano na pikipiki yangu. Lakini maskini ya Mungu ni mtu mzima sana, nimemuuliza vitu vingi hakumbuki, lakini anasema mimi kadi yangu aliniandikia Ally Mshamu pale nyumbani kwake kwenye ile tawi letu. Sasa basi kuna picha nyingine ndani unamwona huyu Bititi na mwanaye Halima. Bititi kuna mtoto mmoja tu. Bititi katika wanawake shujaa na mashuhuri katika harakati za kupigania uhuru. Unamwona mzee Mwinjuma Mwenye Kambi yupo hapo, mwenyewe Ally Mshamu yuko hapo. Yaani zile picha ukitizama wewe, wallahi Mwenyezi Mungu tu alitaka kwa hii historia isipotee. Na kama si picha hizi, mathalan kisa hiki mimi ningekuwa nawahadithia watu kwa maneno matupu, hakuna mtu angeliamini. Mimi nilipopata story hii nikaandika story nikaweka kwenye mtandao.
Watu wakanijia juu wanasema Mama Maria hajawahi kufanya kazi, kufanya biashara ya kuuza mafuta taa.
Hapo ndo ulipoanza kwa kazi ya uandishi.
Ah, kuandika nimeandika zamani, lakini katika tayari Sasa wao wanaona kama vile kusema kwa Mama Maria alikuwa anakuja Magomeni kwenye tawi la tano la Ally Mshamu, amefunguliwa duka la mafuta taa, kama vile wanadhalilika fikra yao
Ulikuwa tayari ushaanza kuandika. kwa kipindi hicho.
Ah, leo wanaona kama vile amedhalilika. Hao sio mke wa rais kumwambia kwa Nyerere alikuwa anajua na Ally Mshamu, atujua na hawa Waswahili hao watajua, ndio inakuja fikra yao. Naambia hapana, hawa ndio waliijenga TANU. Hawa ambao nyinyi labda mnaona ni watu dhalili, ndio waliompokea Mwalimu Nyerere. Katoka nyumbani kwa Abdul Sykes, wamtafuta nyumba hapa hapa, jirani yake Ally Mshamu huyu kamfuata ofisini pale, eh? Ndio udugu wao, na kamwamini na Mama Maria akafunguliwa duka la mafuta taa.
Watu Magomeni.
Tutauliza bwana kama kweli Mama Maria alikuwa na duka la mafuta taa. Unaona kitabu hiki hapo, kuna vitabu hivi vitatu hivi.
Julius Nyerere, Julius Nyerere, namba 1 mpaka namba
Ndani umeandika kuhusu ndani umeandika kuhusu biashara ya mafuta taa, lakini hii wamekuja hapa, mimi nimewaeleza kisa hiki, hawakuandika kwenye kitabu kile. Kwa kitabu kile hawakumtaja Ally Mshamu kama hiyo biashara mtaa wa Livingstone na nani na Mchikichi kwa ikahamia hapa Magomeni mtaa hapa nani mtaa wajaribu kwa nyumbani kwa Ally Mshamu, hawakuandika.
Magomeni,
Lakini wamekuja hapa TBC, nimewapeleka pale, na kila mwanahistoria akija ninawapeleka pale, na wanawafanyia mahojiano wale watoto, wanawafanyia mahojiano na wanawaambia, anasema na kuna anasema jioni siku zile hapa hapa ni mikorosho, miembe tu, minazi, jua linazama, mama anafunga biashara yake. Alikuwa anapelekwa nyumbani kwake na Abdalla Omari Likonda. Huyu ni mtoto wa binamu yake Ally Mshamu, alikuwa akimlea hapa na mpaka leo yupo huyo, yuko mpaka leo yu hai huyu.
Huyo mtoto wa
Naam, alikuwa anasema yeye alikuwa akimsindikiza Mama Maria kumbebea vitu vyake, na nikiza hapa mwanamke hawezi kukatiza peke yake, anamshindikiza mpaka nyumbani kwake na kumbebea vitu peleka. Kwa sio stari ya kijuu. Sasa wakati wa kubadilisha mitaa hii, mimi nikamwambia viongozi wangu hapa, Ally Mshamu huyu historia yake kubwa, rafiki wa baba, rafiki ya baba taifa la mkewe, badilisheni mtaa huu muite mtaa wa Ally Mshamu. Mpaka leo wanaingia hapa wanatoka. Na mimi kila nikiwaona nawaambia nyinyi, utakuja uchaguzi hapa, utakuja uchaguzi hapa wa serikali za mitaa hapa, Mtakuja kupigwa kwa hili kuwa nyinyi hamthamini juhudi za wazalendo
Wazalendo ambao
walijitolea hali kwa mali. Na nisikiliza, sio kama alishia, sio kama mzee Ally Mshamu alishia katika kumpa Mama Maria duka la mafuta taa, akaweka nani tawi la tano, alifungua na shule ya kusomesha watoto wadogo Ally Mshamu na wanafunzi wake wapo, kwamba mimi nimesoma hapa kwa Ally Mshamu, wapo.
hapa hapa.
Mkiona nyinyi watafuteni nyinyi watu wa Magomeni TV nyinyi, watafuteni jamani, waliosoma kwa Ally Mshamu tunataka tuwafanyie mahojiano. Wako wanafunzi waliosoma hapo. Ndio kama alivyosema John Alif, historia ya TANU nyingi iko mikononi mwa watu. Na mimi katika uzoefu wangu wa kufanya tafiti kama hizi, nina mengi nimehadithiwa na watu ambayo watu wengi hawajui, na ninapokuja kufanya kipindi kama hiki utashangaa sasa siku hizi wanasoma watu nyamaza kimya, wananiamini kwa haya semayo Mohamed Said, haya yote ya kweli. Lakini sisi tulikuwa wapi wakati wa Waswahili hawa wanahangaika na Nyerere? Tulikuwa wapi sisi wakati Waswahili hawa wanahangaika na Nyerere? Abdul Sykes, Ally Mshamu, Dossa Aziz, sisi tuko wapi? Nini nafasi yetu? Kwa hiyo historia hii popote huwezi kuikuta, popote huwezi kuikuta.
Ya Ally Msham baina ya Mwalimu Na
Na Mwalimu Nyerere na Mama Maria. Na mimi namshukuru Italo kuwa Mwenyezi Mungu alimjalia siku ile usiku kanisikia mimi nazungumza, na ikamuuma, ah, huyu Mohamed jamaa yangu anazungumza historia nzima ya uhuru wa Tanganyika, baba yangu amtaje, na kwa mzee kafariki miaka mingi, baba yangu amtaje. Na wewe ukimtizama kama unamjua Italo, ukimtizama babake sura ndio zile zile Naam.
zinaendana.
Baba yangu amtaje, nikamwambia nitamtaja nani? Kamtaja bwana. Mimi sikujua, lakini sasa nimekuja kujua historia hii, labda naijua sasa naihadithia, labda huu mwaka wa nne, labda mwaka wa nne
tangu umeanza kuihadithia kwa watu.
Naam. Imekuwa historia maarufu sana sasa hivi, watu wengi, na sio mwaka mmoja, zaidi ya miaka 4. Naweza nikatafuta tarehe kamili nikaipata.
Sawa sawa.
Naam bwana.
Okay, basi shukrani sana sisi kama okay. E bwana, leo nimefurahi sana na nimepata mengi sana kutoka kwa mzee wangu hapa Mohamed Saidi ambaye amenisimulia historia ya baina ya ndugu Ally Msham wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, namna gani walijuana na namna gani kilianzishwa chama cha TANU tawi la TANU hapa Magomeni miaka hiyo ya 1900 kipindi hicho. Sasa ndugu mtazamaji wa Magomeni TV, naomba nikwambie kwamba usikose kufuatilia Magomeni TV kwa sababu kuna mengi mazuri yanakuja. Kutufuatilia katika Magomeni TV kwa sababu historia za watu wengi na mambo mengi yote tutayakwenda kuyarusha katika Magomeni TV na Magomeni yetu. Basi usikose kusubscribe pamoja na kulike, kushare na kucomment kupitia YouTube pamoja na pale Instagram unaweza kutufollow kama Magomeni TV. Tazama na kutusikiliza kwenye kisa hichi natumaini mmepata mengi sana. Kwa hiyo mimi mzee nashukuru sana.
Asante. Mnaweza kufuatilia na YouTube channel, utaona hapo kwenye screen, na vile vile utaona na blog yangu Mohamed Said Salum, utaiona hapo. Asanteni sana.
Shukrani sana.
Hii ni Magomeni TV, umoja na mshikamano.